Karibu RospaMedia na hii ni The Big Five. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametangaza kufungua vyuo vyote nchini Tanzania na wanafunzi wa kidato cha sita kuanzia Juni mosi 2020. Pia amesema kwa wale wanafunzi wa sekondari na shule ya msingi wasubiri tamko kutoka kwa serikali wataporejea shuleni. Aidha, mapema hii leo Rais Magufuli amewapisha viongozi mbalimbali walioteuliwa Ikulu Chato. Kupitia ghafla hiyo, viongozi mbalimbali waliweza kuhudhuria na kupewa nafasi ya kuzungumza, akiwemo Waziri wa Mambo ya Nje Profesa Kabudi. Profesa Kabudi amesema ya kuwa Canada inaipongeza Tanzania kwa hatua zilizochukuliwa juu ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19 na kuahidi ya kuwa itasaidia kutoa elimu ya afya kadri siku inavyozidi kwenda.
Mabalozi wa nchi mbalimbali walioko huku. Lakini jana, Mheshimiwa Rais, nimepokea simu kutoka kwa Waziri wa Ushirikiano wa Kimataifa wa Canada. Tuliongea jioni. Canada inatupongeza kwa hatua ambazo tumezichukua katika kupambana na COVID-19 na wameahidi watatusaidia katika eneo la elimu na afya kwa kadri mahitaji yetu yatakavyokuwa. Na nilimsisitizia waziri yule, sisi watupe pesa, tutajua ni maeneo gani katika nchi hii tutazipeleka katika kuimarisha uchumi, katika kupambana na maradhi haya, ili sisi wenyewe katika mipango ambayo tumejiwekea katika kukabiliana na COVID-19 tuweze kujua wapi tupeleke fedha, na wametuelewa.
Hata hivyo, kwa upande wake Waziri wa Afya, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amempongeza Rais Magufuli kwa kuwatoa hofu Watanzania wote dhidi ya ugonjwa wa corona na kusema ya kuwa Watanzania wengi walikuwa na hofu, walikuwa hawaumwi corona.
Mheshimiwa Rais, binafsi kipekee nimejifunza mengi kupitia kwako, lakini kubwa ni kuwatoa hofu Watanzania. Watanzania wengi walikuwa wanaumwa hofu na hawaumwi corona. Kwenye hili Mheshimiwa Rais nakupongeza sana, na leo tunafurahi kwamba wagonjwa wamepungua katika hospitali. Sitaki kusema takwimu hapa, lakini juzi ulitusaidia kusema tulikuwa tumeanza kuandaa uwanja wa Sabasaba kuweka wagonjwa 1000, vitanda 1000.
Na tukitoka huku nchini Tanzania tuelekee huko nchini Marekani ambapo Rais Donald Trump amesema China wana mpango kusambaza taarifa za uongo kwa sababu wanafikiri kumfanya Joe Biden kushinda kwenye mbio za kuwania kiti cha urais nchini humo. Na huku China ikiomba Marekani kuipa nguvu shirika la afya duniani WHO na kusema ya kuwa China inatoa ushirikiano mkubwa kwa shirika la afya duniani na kuiomba Marekani ambayo ipo karibu na shirika hilo kutoa ushirikiano mkubwa, kwani WHO haibagui kwa maana inatoa huduma kwa nchi wanachama wake. Na huu ndio mwisho wa The Big Five kwa siku ya leo. Hivyo basi usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @RospaMedia. Vile vile usisahau kusubscribe, kucomment channel YouTube RospaMedia.